Eriki, natamani sasa kujua yale majina ya wale sita ambao wamerudi, bila shaka unawafahamu vizuri.
Vizuri kabisa.
Tathmini yako ni ipi kwa yale majina sita?
Yale majina ya watu wanaitwa underdog
Na masinia.
na strong candidate. Tunao, unajua uchaguzi wa 2020 ndugu Charles Tizeba na Eric Shigongo walilingana kula. Manake wale walitoshana nguvu. Halafu na leo wamerudi tena. Ukiangalia sisi ambao tulikuwa tunawafuatia nikiwemo pamoja na mimi tulikuwa na kula chache sana. Kwa hiyo wamerudi tena kwa uchaguzi huu. Kwa hiyo wale ndo wanaitwa potential au strong candidate. Wengine hawa ambaye tulikuwepo naye 2020 yuko Engineer Nande. Anajitahidi Engineer Nande. Anajitahidi. Wengine wale ni wapya. Hawakuwemo, hawakuwepo 2020. Kwa hiyo wana kazi ya kufanya kushindana na wale wawili. Hawa watatu, hawa wanne hawa na dada yetu moja anaitwa Jacqueline. Yeah, Jacqueline anaweza akajitahidi kutumia feminine.
Yes.
Yeah, anaweza akajitahidi kutumia feminine, lakini hao wengine wanao kazi ya kufanya.
Ndio kuwa na ushawishi kweli.
Wanao kazi ya kufanya. Na wasipokiri kwamba wana kazi ya kufanya, watachukia siasa. Yaani unatakiwa ukubali kwanza ukubwa wa tatizo ulionalo, afu ndo unajua jinsi ya kuliendea.
Okay.
Yeah, kipindi kile kulikuwa kuna wapiga kura kama 700 na hivi. Wale watu waligawana, kulikuwa kuna wapiga kura kama 780 hivi.
Ndio.
Wale watu waligawana kura 730.
Kwa hiyo 50, zaidi ya 90%
Yaani zaidi ya 90% ya kura walizichukua za jimbo zima la wajumbe waligawana.
waligawana. Kwa hiyo Bwana Gagara, unataka kunieleza kwamba pengine watu wanavyoitazama Buchosa kwenye eneo hili la kuwapata wagombea si vipesi kama ambavyo wanafikiria.
Buchosa ina dabi.
Dabi.
Buchosa ina dabi. Kwa hiyo na unajua dabi huwa ni ngumu.
Yeah, of course.
Yeah, dabi huwa ni ngumu. Kwa hiyo sisi Buchosa pale kumpata mmoja kati ya wale wawili kwanza, afu baadaye ndo tunawachukua na wale wengine wanne wale, ni kazi. Ni kazi sana. Kwa hiyo tunasubiria tuone itakuwaje. Mimi sijachagua upande.
Hujachagua bado. Na ndio nilikuwa nataka nikuulize umechagua au bado?
Sijachagua.
Bado.
Mimi sijachagua upande.
Lakini Eriki, nikitaka kukuuliza jambo moja hapa, nadhani itakuwa ni nzuri sana kama nitapata majibu. Kwa yule ambaye atapitishwa, labda kamati kuu sasa itarudisha jina lake kwamba sasa huyu ndio mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi jimbo la Buchosa. Ni kitu gani kimoja tu ambacho hiki unasema akikifanya basi atakuwa pia amekuwakilisha kwa asilimia fulani?
Anatakiwa ailete Buchosa pamoja. Buchosa imekaa kidabidabi. Unajua watu wa dabi huwa wanafikia hatua hata wasiweze kusalimiana.
Yeah, exactly.
Yes. Kwa hiyo akiweza kuileta Buchosa pamoja kama jimbo moja lenye uongozi usiokuwa na ombwe. Yaani unajua unakuwa na kiongozi ambaye hata kama hukumpigia kula, lakini unaweza kumwambia shida zako na akatekeleza, hata kama asipoweza akakwambia, kuliko kuwa na kiongozi ambaye akigundua hujampigia kula hata uweze yeah.
Okay, na akakuelewa. Okay. Huo ni ugomvi mzito.
Kwa hiyo yeah.
Okay. Bwana Eriki, kuna jambo moja pia ambalo nilikuwa natamani sana nijue. Tunafahamu Tanzania tunaingia kwenye uchaguzi huu wa mwaka 2025, lakini mwaka 2022 tutoka kwenye ile sensa ya watu na makazi, lakini kama itoshi, umefanyika uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Natamani sana kujua daftari au takwimu za daftari la wapiga kura unazitathmini vipi, na pengine Chama cha Mapinduzi unakiona vipi kutokana na takwimu hizo?
Unajua daftari la kudumu la wapiga kura la 2025 litakalotumika kwenye uchaguzi huu limesajili wapiga kura milioni 37.
Ndio.
Ongezeko la zaidi kama ya milioni 10 hivi kutoka mwaka 2020. Halafu Chama cha Mapinduzi, chama changu mimi, kina wapiga kura, no, kina wanachama milioni 13.
Kwa mujibu wa sensi wa taarifa rasmi iliyotolewa kwenye kikao maalum.
Mm.
Alafu vyama vingine vya upinzani tukichukulia Chadema, wao walisema wana wanachama kama milioni 5 hivi ngapi? Ukijumlisha 13 4 tunapata 10 na maana yake kuna wanachama zaidi ya milioni 10 wana heng hawana, ni kula mpya, yani zile ni kula mpya.
Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo hilo moja. Pili, nimesikia kwamba haziuiani na sensa ya makazi ya mwaka 2022.
22.
Lakini mimi nilikuwa natoa changamoto moja.
Mm.
Uzuri wa daftari la kudumu la wapiga kura, wametoa yale majina yapo, basi tufanye tuhesabu.
Ndio. Mm. Okay.
Wewe kama unasema kwamba hii idadi haitoshi, chukua ile daftari, nenda kwenye kijiji chako. Kijiji chako kina watu 500, ukikuta kina watu kimeandikishwa watu 800, unaanzia hapo.
Eh. Watu 800 unaanza hapo.
Unaanzia hapo kuliko
Kutoa tu takwimu za jumla.
ya kuanza kutuhumu, kurusha maneno na nini.
Yeah.
Ya, kwa sababu unajua kabla tujaenda kwenye sensa ya mwaka 2022 tulikuwa tuna projection, yani tuna tathmini ya mbele kwamba baadaye watu watakuwa, tulikuwa tushaanza kwenda kwenye milioni 70.
Ndio. Mm. Okay.
Yeah. Kwa hiyo yawezekana taarifa za sensa zile labda hazilitoka ambazo hazikuwa sawa, halafu hizi za kura zimetoka sawa au za kura zikawa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ili uweze kujibu hilo swali unaenda kwenye research sasa.
Mm. Naenda kwenye research.
Yeah. Na nyinyi waandishi wa habari mnaweza mkafanya hilo jambo vizuri sana.
Tuwasaidie.
Yeah. Kama sema baada ya taarifa hii inasema hivi, lakini sisi tumehesabu,
Tumekuta ni hivi.
au daftari la kudumu la piga kura hila hapa, huyu mimi huyu namjua kashakufa huyu. Kwa sababu si watu tunaishi nao.
Okay. Yeah.
Yeah, watu tunaishi nao, tunawajua, tunawaona. Wewe kama nyumbani kwenu wapi Misungwi, haya Misungwi tumeambiwa labda kata ya Mbarika imeandikwa humu ina wakazi 200,000, wakati wewe unajua Mbarika ina wakazi 50,000.
Mm.
Si ni rahisi kujua?
Unapata sehemu ya kuhoji.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa. Eriki, kabla sijataka uzungumze ile rai yako kuelekea uchaguzi mkuu, lakini pia kuelekea kwenye hiyo tarehe 4 ambao tunaamini sasa wabunge ambao watapeperusha tiketi Chama cha Mapinduzi wataletwa. Tunaona ni uchaguzi fulani wa aina yake kidogo. Kuna baadhi ya vyama vinasema havitaki kabisa kushiriki kwenye uchaguzi huu kama hakuna mabadiliko fulani ambayo yatafanyika, lakini wakati huo kuna vyama vingine vinasema sisi tutashiriki kwa sababu ukimwachia fisi bucha ukitarajia kwamba ataona aibu, unaweza ukakuta bucha lote limeisha.
Kuna chama kimoja kinasema NRNE, no reform no election.
No reform, no election.
Mimi nitakusimulia kisa kidogo.
Ndio.
Hiki kisa kimesimuliwa na mwandishi mmoja wa habari nguli kabisa anaitwa Mohamed Saidi.
Mm.
Mohamed Saidi ametajwa kwenye kile kitabu cha biography cha Mwalimu Nyerere, zile volume 3 zile.
Mm.
Anasema mwaka 55 serikali ya kikoloni ya Tanganyika ilipitisha utaratibu wa kupiga kura tatu, kwamba wazungu watapiga kura yao, Wahindi kura yao na Waafrika kura yao.
Mm. Kura yao.
Lakini TANU ilikuwa imegundua kwamba ile kura inapigwa kwa ubaguzi.
Ndio.
Kwa hiyo TANU ilikuwa imeamua kuto kushiriki ule uchaguzi.
Okay.
Wakati huo ndio walikuwa wamempata mwenyekiti, alikuwa anaitwa Regional President wa TANU, Julius Kambarage Nyerere.
Mm.
Katibu mkuu wake alikuwa Mtemvu mwaka 58.
Mm.
Sasa Nyerere akafikiri kwamba kama TANU haitaingia kwenye ule uchaguzi itakuwa ndo basi tena harakati za kupata ukombozi zitakuwa zimeshindikana.
Itakuwa zimeishia hapo.
Kwa hiyo kiliitishwa kikao Tabora, kikao cha kamati kuu ya TANU kujadili jinsi ya kufanya.
Mm. Mm.
Nyerere alikuwa ameamua kama yeye mwenyekiti kwamba TANU ifanye uchaguzi.
Mm. Mm.
Ila kwa walipoingia kwenye kile kikao cha kamati kuu hakuwasilisha yeye ile mada, aliwasilisha makamu mwenyekiti wa TANU kwamba TANU inatakiwa ishiriki ule uchaguzi. Kwa jinsi ambavyo TANU ilikuwa imesema, kitendo cha kushiriki ule uchaguzi ni sana kujipaka kinyesi na kuzunguka mji mzima.
Mm. Mji, harufu yake sio ya kawaida.
Kwa hiyo walikuwa wameapa hawatashiriki ule uchaguzi TANU. Ile anasema ile mada kuwashawishi wajumbe wa kile kikao, kikao kikavunjika hapo hapo, hakikuendelea.
Mm.
Wakaenda wakalala. Kesho yake wakaamka. Sasa mwenyekiti Julius Nyerere ikabidi alizungumza lile jambo kwamba ndugu zangu wanatano, mfano huu ni sawa na wewe umelima shamba lako vizuri, mazao yameiva, ile unataka kwenda kuvuna, unakuta pale katikati yamejaa matope, kwa hiyo lazima uvuke pale kwenda kuvuna unachokivuna.
Mm.
Sasa je, tusivune tulichokipanda kwa sababu ya haya matope?
Mm. Sababu ya matope.
Hapana, tuvuke hapa, japokuwa tutachafuka, lakini tutaenda kupata tukavune.
Mm. Tukavune. Mm.
Sasa wakakubaliana kwamba tutapiga kura tatu ili kwenda kuitoa kura tatu.
Ndio.
Nitarudia, ile kamati kuu, hicho kikao kinaitwa uamuzi wa busara.
Mhm.
Kama ushawahi kusikia uamuzi wa busara ulifanyika Tabora, uamuzi wa busara wenyewe ndo huo sasa, kwamba tukapige kura tatu.
Mm. Mm.
Sasa hatuitaki hii kura tatu, kwa hiyo tukaipige kwanza.
Mm. Mm. Ndio.
Tukishamaliza kuipiga, si tutaingia bungeni, tunaenda kufutilia mbali kura tatu.
Eh. Eh. Aha, okay.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba wasingeshiriki ule uchaguzi, kunani angefuta ile kura tatu?
Eh. Eh. Isingewezekana.
Kwa hiyo sasa hata hawa wanaosema no reform no election
Eh.
washiriki uchaguzi kwenda kupambania wanachokitaka, kwa sababu ukweli ni kwamba hawatapata kitu kwenye no reform no election, hamna kitu watapata.
Eh. Wanachokitaka.
Na unajua Mohamed Said anasema katibu mkuu wa TANU kipindi kile Bwana Mtemvu alipoambiwa na Nyerere kwamba achapishe, awaandikie wanatanu kwamba tunakwenda kwenye kura tatu, aliichukua ile karatasi akageuza nyuma akamwandikia mwenyekiti wa TANU na jihuzuru pale pale, kia jinsi ambavyo walikuwa wanatanu wameamua kuto kushiriki ule uchaguzi.
Eh. Mm. Mm. Pale pale.
Lakini Nyerere aliendelea kuwa imara sana juu ya hilo, na alifanya mkutano mkubwa sana Tabora baada ya kukubaliana kuhamasisha watu kwamba wapige kura tatu wakaifute kura tatu.
Mm. Mm. Ili waende wakazifute kula tatu. Kwa hiyo kwa maana tafsiri ya haraka sana ni kwamba hawa waingie kwenye uchaguzi ili waende wakafanye reforms wakiwa bungeni.
Wamekuwa tunajua tumekuwa na historia nyingi za kuona wanagoma, yani wanasusa, lakini wanaweza, mimi sina hakika kama wamefanya research vizuri.
Mm.
Wangekuwa wamefanya research vizuri, wakawasikiliza, wakafanya hata a rough sample research ya wanachama wao wanasemaje, sidhani kama wangekubali kutokuingia kwenye uchaguzi, kwa sababu hata mchakato wa katiba mpya walisusa, lakini hamna kitu kilisimama.
Mm. Mm. Mm.
Unajua wale watu walishai kususa bungeni siku moja, wamevaa wamejiziba mdomo, walikuwa wanapinga budget, lakini hamna kitu kilisi.
Mm.
Kwa hiyo washiriki uchaguzi.
Okay, sawa.
Sababu ya kutokushiriki uchaguzi sio kwamba hatuielewi, sio kwamba wananchi hawajui.
Mm.
Nilimsikia kiongozi mmoja anasema kama kweli serikali inafanya mabaya kwenye uchaguzi,
Mm.
ukiacha manake yale mabaya hayafanyiki tena.
Mm.
Kwa hiyo ile profile ya mabaya ya serikali inashuka.
Inashuka.
Hata wale watu ambao walikuwa wameshaanza kupata interest ya kutaka kujua kuna nini kinaendelea, na wao wanaacha.
Mm. Okay.
Lakini uki-increase profile ya vitendo visivyo sawa kwenye nyakati za uchaguzi, watu wanaona, na historia pia itarekodi.
Mm. Mm. Okay. Sawa. Okay. Rai yako ni ipi sasa kwa wale ambao wamepata ridhaa ndani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia kwa Chama cha Mapinduzi chenyewe kuelekea kuishika tena dola 2025?
Kwa walioteuliwa kuwakilisha chama kwa sasa hivi ndani ya kura za maoni, wafanye siasa safi. Wafanye siasa safi na wakiache chama kikiwa kimoja. Mchakato kwenye uchaguzi unakuwaga na makundi, kuna kurushiana maneno na nini na nini, lakini baadaye mkishavuka mnakuwa mmevuka kitu kimoja. Hata wale ambao watapata nafasi ya kuteuliwa wasiwaone kama wale ambao wamewashinda kama vile hawakuwa watu sana. Wasiringe. Unajua ukisha kushinda hata wale ambao hawakukuchagua kiongozi wao ni wewe.
Wewe.
Wanakuwa hawana kiongozi mwingine tofauti na wewe. Kwa hiyo tufanye siasa safi za ndani ya chama, baadaye twende kwenye uchaguzi mkuu wa Oktoba 2020.
Okay.
Inshallah Mungu asaidie CCM ishike dola, iendelee kushika dola, kwa sababu tumekuwa na dola hii tangu inaanza.
Bana, mimi nikushukuru sana Eric. Nakushukuru sana. Nimefurahi sana story yako ya Tabora imenipa kitu kingine kichwani, na next time Tukikuhitaji tutamani sana tuwe nawe.
Mimi nashukuru sana, nashukuru pia kwa ushirikiano ulionipa.
Okay.
Na haya mambo yamo vitabuni yameandikwa, lakini pia videos zipo kwenye YouTube. Unajipa tu muda wa kuangalia nchi yako imetoka wapi na nini na nini. Somo la uamuzi wa busara ni uliofanyika Tabora ni somo kubwa sana ambao vijana tunatakiwa tulijue. Kwa hiyo nakushukuru sana pia na asante kwa muda wako.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.